Tuangalie kanuni ya kufunga. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ile ya 6, tusome mstari wa 16, 16, 17 na 18. Kanuni ya kufunga. Mathayo sura ya 6 mstari wa 16, 17 na 18. Biblia inasema maneno haya: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sema amen. Sema amen. Jamani, kufunga sio sifa ya kuonekana wewe ni wa kiroho sana. Haleluya. Hatufungi ili tuonekane na wengine kwamba ni wa kiroho sana. Hapana. Lengo letu ni kumtafuta Mungu. Sasa lazima tuzingatie kanuni ambayo Mungu ameweka. Anasema ya kwamba tufungapo tusiwe kama watu wale wanafiki. Haleluya. Huna sababu ya kujiweka katika mazingira ambayo wengine wakuonee huruma. Najua mwingine akifunga hata kutembea kidogo kunakuwa kwa shida. Anataka aonekane nyumbani, anatakiwa aonee huruma asifanye kazi, anatakiwa aonee huruma asifanye shughuli na mume wake, kazi asifanye. Baba, hujui kama nimefunga, niko kwenye maombi. Ndio mfungo mkali. Huyu baba askofu choki kutuweka kwenye maombi. Maria, hebu fagia hapa. Biblia inasema ukijionyesha kwa watu namna hiyo, hata kwako watakuonea huruma. Biblia inasema umeshapata thawabu yako. Kwa hiyo usisubirie tena muujiza wowote kutoka kwa Mungu. Huo ndio muujiza wako, imeishia hapo. Nikasema ndio maana watu wapo wanafunga lakini hawaoni matokeo, kwa sababu kizuizi kimojawapo, watu wanafanya show kwa wengine kutaka kujionyesha kwamba wao wako rohoni vizuri vizuri, ukajielewa hata una sababu ya fulani ajue kwamba unafunga. Na ndio maana naitisha kambi mahali hapa, tukae wenyewe kwa wenyewe hapa. Hatuna sababu ya kuonekana na wengine huko, tujifungie hapa, tuhangaike na Mungu wetu aliye hai ili tuweze kuona matokeo. Kisoma kitabu cha Isaya sura ya 58, tumeangalia hiyo mistari. Haleluya. Biblia inasema saumu inayokubalika na Mungu ndio hii, kujitoa. Ni kipindi ambacho unatakiwa ufanye mambo ya ziada kwa wengine. Wape wengine chakula wale, sio kile chakula ulichokuwa unataka kula unakihifadhi. Unajua kuna wengine wana tabia zingine za ajabu, wanataka kuwa kama mimi nilivyokuwa Katoliki kule. Nilivyokuwa Katoliki mimi nilikuwa niko darasa la 4, lakini nilikuwa nafunga. Na sisi tulikuwa tunaambiwa nyinyi watoto wadogo mnafunga mpaka saa 9. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafunga mpaka saa 9. Lakini asubuhi nikienda shule namwambia mama yangu, mimi nimefunga mpaka saa 9. Kwa hiyo lazima uniwekee kila mnachokula. Kwa hiyo mama yangu alikuwa anahakikisha ya kwamba mwanangu amefunga. Haleluya. Wamekunywa chai asubuhi, ile chai na mimi nawekewa. Kama amekunywa na maharage na kiporo cha ubwabwa, na mimi nawekewa kiporo cha ubwabwa. Mchana wamekula ugali na dagaa, na mimi nawekewa ugali na dagaa. Narudi shule na ukuta umekauka vizuri. Toka kufunga na weka msosi. Na kwa taarifa yako nilikuwa nahakikisha kwamba namaliza yote, namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ile portion ambayo itakiwa uitumie kwenye kufunga kwako, hebu mtolee Bwana. Mpe mwingine chakula ale. Bwana Yesu asifiwe.
Ile sehemu umeshaitoa kwa Bwana, hauwezi ukailipia tena. Bwana ndio anajua yeye nini cha kukulipa katika hiyo portion na ule muda wako. Kwa hiyo acha kulipia. Utakapolipia ule muda ndio umeharibu mfungo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna muda wa kufanya kazi, ni muda ambao umefunga. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wakati huo unatembea na nguvu ya ziada na hekima ya Mungu iko juu yako, itakuwezesha kufanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hana uwezo wa kufanya. Ni wakati ambao Baba yako wa mbinguni anakwenda kuinuliwa. Kwa wakati huo fanya kazi kama kawaida. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi mimi katika hoteli moja inaitwa Hoteli Africana Hotel, Africana Hotel. Haleluya. Na utumishi wangu nilikuwa bado niko hivyo hivyo kidogo kidogo, najikokota kokota kidogo kidogo, lakini nilikuwa ninafunga tatu kavu na naenda ofisini nafanya kazi. Nakumbuka siku moja nimeingia ofisini, bosi wangu alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa Makarius. Alikuwa mkorofi, lakini jina la Bwana ni ngome imara. Hey, alikuwa akifika ofisini kwangu ana neno, huwa anapita mara mbili mbili, anashindwa kuingia ofisini. Anakwenda, anapita mlango anauona kabisa, anapita huko, anarudi tena, anapita. Anapita, niko pale. Power of prayer. There is power in fasting. Hallelujah. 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 Mtoto wa Mungu, lazima utafute wakati unaona mambo hayaendi, usijihurumie. Huko kujihurumia kwako ndio kunakusababisha usipenye kwenye maisha yako. Unaona mambo hayaendi, hili jambo kwa nini linajirudia kila wakati linajirudia? Hebu jitengee muda nyumbani kwako, ingia chumba chako kimoja, mwambie mke wangu, naomba uhame ofisi, hebu hamia chumba kingine, mimi naingia kama mimi sihitaji, basi mimi naenda kukaa store. Nenda store, tengeneza store yako vizuri, funga mlango kwa nje, mwambie hakuna mtu anayekuja kunitoa wala kunisalimia mpaka siku tatu ziishi. Unapiga magoti unamwambia Baba uliye mbinguni, kwa neno lako sitoki hapa mpaka siku tatu ziishe, mpaka umenifanyia hili, kwa sababu ni haki yangu. Neno lako linasema 1 2 3, hii ni haki yangu, lazima nipokee. Ita Mungu kwa ujasiri, sio unamjaribu jaribu, sio unamjaribu, hapana. Yule ni baba yako, na ndio maana akakupa jina lake, anasema yeye ni baba. Hataki utumie jina Mungu kwa sababu ukitumia jina Mungu utamwogopa. Ule mtumie na kwa mimi ni baba yako. Maana yake ni kwamba anaweka undugu wa karibu na anaweka na urafiki na wewe. Hapa njoo tuongee, lolote uliokuwa nalo moyoni mwako, hebu sema, sema, usiogope. Mimi ni baba yako. Neno gani utanikatalia nisilijue? Sina uwezo wa kukufukuza. Wewe ni mwanangu, sema. Hey! Siku tatu unaona mambo bado, usiwe na wasiwasi, unganisha maombi yako. Mwambie Baba, imefika siku ya tatu sijapata majibu, naongeza siku 2, naongeza siku 3. Piga maombi yako pale. Mtoto wa Mungu, mimi niliwahi kufunga mpaka kuinuka na shindwa, kuinuka na shindwa. Hey, usione vinaelea. No. Maombi yangu ya kufunga ya kwanza kabisa, siku ya kwanza naanza kufunga pia, maombi yangu namwambia Mungu, Mungu niwezeshe kufunga na kuomba. Hayo ndio maombi yangu ya kwanza. Na muujiza wangu wa kwanza nilifufua paka, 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 nyau. Na muujiza wangu wa kwanza nilikuwa na paka wangu nampenda sana. Haleluya. Watoto wa kiume wakamwekea sumu. Siku hiyo naitwa Michael, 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 njoo. Na kurupuka natoka na ngoja nakuta paka nakata roho. Machozi yakanitoka. Nikaenda nikainama nikapiga magoti pale. Nikasema Mungu wangu, kama uishivyo huyu paka lazima afufuke awe mzima. Nikapiga maombi.
Na nikaanza kushangaa sasa na kodoa macho. Haleluya. Nikakimbia ndani nikachukua chakula nikamwekea. Paka anapiga msosi. Akawa yuko fresh. Paka nyau. Hey! Haleluya. Haleluya tena. Na kutia wivu. Haleluya. Ili uweze kuingia katika maisha ya tofauti. Ukiwa na tabia ya kufunga na kuomba mara kwa mara, nataka nikuhakikishie kuna watu watakuwa na kukimbia wewe. Yaani kuna watu watakuwa na kuogopa. Hata wakiwa na neno na wewe watatuma wengine waje kwa wao hawaje. Wanasema kule kwa yule. Yule bwana tatu elewa ni vizuri. Nenda tu ukaongee naye. Kumbe anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.